Kipi hasa ambacho kimepelekea mpaka kupoteza katika mchezo wa leo?
Nafikiri ni moja kati ya matokeo ambayo mchezo tulijipanga kwa kila kitu, kiphysical, kimento, tulikuwa tayari, lakini kama unavyoona wenzetu nao wamejiandaa kama tulivyojiandaa sisi, wametumia advantage ya nafasi ambayo wametengeneza kipindi cha kwanza, dakika za mwishoni wamepata nafasi moja wametumia, na sisi tumetengeneza nafasi nyingi, hususan kipindi cha pili tumeshindwa kubahatika kupata matokeo, lakini matokeo ya mpira lazima uheshimu. Draw, kufungwa au kushinda ni matokeo ya mpira.
Kwa performance ya Mtibwa Sugar mpaka hivi sasa, mechi 4 sasa mmecheza za ligi, kipi ambacho mnakiona ni cha tofauti ambacho pengine kinakwamisha mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa nafikiri mwendelezo, naweza kusema kwamba tunaanza kwenda vizuri, kwa sababu tulivyoanza sio sasa hivi. Muonekano watu wameanza kushika fitness, wameanza kushika maelekezo ya mwalimu. Mwalimu wetu ikumbukwe kwamba amechelewa kuingia katika timu yetu, amekuja siku moja kabla ya mchezo wetu wa kwanza. Sasa yeye sasa hivi yupo ndani ya timu, lakini hata mwezi hajafikisha. Kwa hiyo amekuja na tactical zake, amekuja na principle zake. Nafikiri sasa ndo zinaenda kubadilisha timu taratibu, na zinaenda kwa wachezaji wanaenda kuzishika. Ni ngumu, lakini naamini kwamba tutafika sehemu sahihi.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao walitajwa kwenye usajili wa timu ya Mtibwa lakini hawamo katika kikosi.
Wachezaji waliotajwa hawamo kwenye kikosi, labda kama nani? Maanake sisi wachezaji wetu wote wapo hapa kwenye timu.
Mfano kuna kiungo kutoka nchini Burundi hayumo kwenye kikosi cha Mtibwa mpaka hivi sasa, hatujamshuhudia.
Okay, nani Steve ilikuwa masuala yake ya kibali chake cha kufanya kazi, lakini tulikuwa naye kwenye training muda wote ametrain. Sasa ameshindwa kusafiri kwa sababu mambo yake kibali cha kazi ilikuwa bado hakijakamilika. Nafikiri mpaka tukirudi kitakuwa kipo tayari. Ni huyo tu, lakini wachezaji wetu wote wapo kambini, kwa kuwa wengine ni majeruhi, naamini baada ya muda mchache watakuwa wako sawa.
Kuwashusha pressure mashabiki wa timu ya Mtibwa Sugar, unawaambia nini hasa?
Washabiki wawe, unajua mpira ni mchezo wa kujipanga. Sasa waelewe kwamba mwalimu wetu amekuja amechelewa, kwa hiyo ni jambo ambalo litaenda kuchukua time, sio kwamba aje leo kesho tuanze kufanya, yani tuende vile ambavyo watu wanapotegemea, lakini naamini soon timu yetu itakuwa bora kama watu ambao wanaifikiria na wawe na imani juu ya timu.